10,800 ambayo ni kumbukumbu za matukio na mwenendo wa viongozi wa KKKT. Ndugu zangu wapendwa, naomba mjue kwamba Tanzania tulipata majanga mbalimbali jitokeza hapa Kibiti, watu walikufa wengi, si mnakumbuka? Lakini hakuna nabii, hakuna askofu KKKT aliyesimama kukemea mambo kama yale.
Mauaji. Na maana kwamba mauaji wanashangilia, na ndio lengo lao, wanahitaji nchi ya Tanzania ikose amani. Ndio lengo la Askofu Shoo na watu wake. Ngoja nikwambie vizuri. Baadaye Februari ikaja issue ya nini? Wanasiasa wakatokeza wanadai kwamba eti mvua hakuna kwa janga la njaa. Alisimama tena Shoo. Shoo alisimama tena na kuanza kuishtumu serikali kana kwamba serikali ndio inaleta mvua, kama mnakumbuka. Lakini vile vile naomba niwaambie ukweli, Tanzania ni nchi yenye amani. Viongozi wa dini tunatakiwa kutafuta amani na watu wote na sio mafarakano. Kwa hiyo niliposoma ule waraka wa KKKT, nilipousoma vizuri nikagundua kwamba tayari wanatengeneza uchochezi kwa ajili ya Watanzania. Gazeti la wanatengeneza mambo ambayo hayastahili kwa ajili ya kutawalika. Ndugu zangu wapendwa, katika waraka wa maaskofu KKKT ulishtumu moja kwa moja serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba serikali ndio inahusika na mambo mbalimbali yanayotokeza hapa Tanzania. Lengo la mazumuni ni kwamba ule waraka ulikuwa lengo la kwamba ili Watanzania na serikali wachonganishwe, ili Watanzania wasiwe na imani na serikali yao, kitu ambacho ni unyama na uhaini uliofanywa na Askofu Shoo. Unajua kwa nini Askofu Shoo anafanya haya? Ndugu zangu wa Tanzania, nchi ya Tanzania tuna mali nyingi sana, lakini kwa sababu Askofu Shoo sio mtu wa Mungu na wala ndani yake hana Mungu, amekusudia ili kuleta mapinduzi kwa ajili ya mgawanyiko wa nchi. Wanasiasa walishindwa. Wanasiasa kila nguvu wamefanya kuchokonoa amani, kuvunjika imeshindikana. Wamefanya hili, wamefanya ikashindikana. Baada ya hiyo nguvu yote imeingia ndani ya nini? Imeingia ndani ya kanisa. Kwa hiyo Shoo ndio anatumika kama kibendera ili kuharibu amani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kanisa la KKKT. Mungu wangu alivyo shahidi, alivyonifunulia na kuonyesha mambo mengi, KKKT ni wabadilifu. Ndio maana Mungu ananiambiaje? Basi mtumishi mwanangu, nimekuweka leo utakuwa mchungaji juu ya mitume, manabii na maaskofu Tanzania. Wamepotoka. Ndugu zangu, nasema tena, na nyinyi waandishi wa habari mwelewe haya mambo ya kunyoshea mkono serikali na kutukana matukufu, unajitafutia nini? Laana. Sasa tumeona wanyonge wanasaidiwa, maskini wanasaidiwa, waliotumiwa wanasaidiwa. Tumeona serikali inahangaika usiku na mchana ili Watanzania wenye hali ya chini wainuke. Leo anasimama mtu mmoja tu aliyepungukiwa na akili, anaanza kuharibu taratibu. Sikiliza nikwambie, naomba uone jambo hili. Methali 21 mstari wa kwanza. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mfereji ya maji hugeuza popote apendavyo. Sasa hebu fikiria, ndani ya Biblia hakuna andiko ambalo linasema kwamba moyo wa askofu uko ndani ya nani? Uko mkononi mwa Mungu. Hakuna. Lazima mheshimu serikali, mheshimu utawala, hapo ndipo tutaishi vizuri. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba niwasihi sana Watanzania, jinsi alivyo Askofu Shoo asipokuwa na akili nzuri, sikiliza nikwambie, akatoa waraka hapa. Ngoja nataka niwaambie kwamba huyu jamaa sio mzuri. Huyu jamaa amepotoka. Ngoja nikwambie ukweli. Gazeti La Nipashe inasema kwamba KKKT wanaopinga waraka ni wajinga, yaani kwamba Watanzania wote ambao hawasapoti waraka wa Askofu Shoo ni wajinga. Tuangalie kati yetu sisi watumishi wa Mungu na huyu mheshimiwa, nani ambaye ni mtu mjinga? Lazima tujue ukweli. Ngoja kwa jambo la msingi, tuongee ukweli, tuongee ukweli. Je, waandishi wa habari, nyinyi ni wajinga? Na nyinyi ni wajinga? Tuongee ukweli, kwa sababu kila mmoja na mawazo yake, ana imani yake. Usilazimishe tuamini ulichokiandika wewe. Biblia imeandikwa hivi zamani, Yeremia 4:22, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungua na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali kwa kutenda mema hawana maarifa. Askofu Shoo akili hana, amepungukiwa na akili. Walijua kwamba labda Tanzania ule waraka wao sisi tutafanyaje? Tutasapoti. Ukiusoma mama, ukiusoma baba, una matatizo waraka. Lazima msikilize, lazima tuipende nchi yetu, tuithamini nchi yetu, lazima tuiunge mkono serikali. Nimuombe pia Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani, huyu aliyemsimamisha kazi amrudishe kazini, kwa sababu amefanya kitu ambacho sahihi, amefanya kitu ambacho kipo sahihi, wamrudishe kazini. Mara nyingi nimewashawaambia, muniambie, hamuamini muniite, ili niwaonyeshe mambo, niwaonyeshe ubaya wa maaskofu hawa. Serikali na dola wana utaalamu wa kuchunguza mambo, wanajua mambo mengi. Lazima wakubali kuchunguza maaskofu na kila.